Bwana asifiwe. Kwanza labda nianze kuwashukuru waandishi wa habari kufika leo, asanteni sana. Pia nianze kuwashukuru Watanzania kwa kutoa ushirikiano mkubwa na hususan WanaSimba kwa klabu yetu mpaka hapo tumefikia. Kwa hivyo nataka nitoe shukrani kubwa kwa washabiki wetu ambao wamejitokeza kwa wingi kuja kusupport timu yao, na pia nishukuru serikali kwa namna moja au nyingine imetupa ushirikiano mkubwa na imetufikisha hapo tulipo. Labda nianze kutoa pole kwa WanaSimba na wanasoka wa Tanzania kwa mechi hizi mbili. Simba tumepita kwenye wakati mgumu sana. Tumeshindwa kwa magoli 5, lakini sisi kama bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club tumejipangia mipango ya muda mfupi, mipango ya muda wa kati na mipango ya muda mrefu. Kama mnafahamu wote kwamba Simba kwa miaka nyingi, hizi miaka 5 tulikuwa hatujapata ubingwa. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka jana tumefanikiwa, na hiyo ilikuwa ndani ya plan yetu ya muda mfupi kwamba tulikuwa nataka matokeo, tumepata ubingwa. Lakini pia mwaka huu ni priority yetu kuendelea kutetea ubingwa wetu, na tumefocus kwenye huo ubingwa ili tuweze kushiriki Champions League ya mwaka ujao. Kwa hivyo huo ulikuwa plan ya muda mfupi. Lakini mwaka jana tulishiriki mashindano ya shirikisho, na kama mnafahamu kwa bahati mbaya hatujaweza kufanikiwa baada ya kushindwa kuwatoa Al Masry ya Misri. Lakini mwaka huu shabaha yetu mwanzoni ilikuwa ni kufika kwenye Champions League kwenye level ya makundi. Na tukiongelea level ya makundi tunaongelea klabu 16 bora kwenye bara la Afrika. Ukienda kuona mwisho timu yoyote ambayo imefanikiwa kufika kwenye nafasi hiyo ilikuwa ni Simba 2003. Naikumbuka sana. Lakini tumefika hapa na tumekuja kucompete. Lakini unajua kwenye mpira kuna bahati mbaya, kuna mambo ambayo yanatokea ambayo hayako kwenye plan. Wote tunafahamu kwamba tumepata majeruhi, Kapombe aliumia, juzi Erasto Nyoni ameumia. Kwa namna moja au nyingine imetutingisha. Lakini pia tunashindana na klabu ambazo zina budget kubwa, zina experience kubwa ndani ya Afrika. Ukiongelea Al Ahly, Al Ahly unaweza kuilinganisha na Real Madrid kwenye mataji. Juzi nimesikia kwamba Al Ahly wamemnunua mchezaji kwa bei ya zaidi ya bilioni 10, na huyo huyo mchezaji ambaye ametoa assist zaidi ya 3 kwenye mpira ambao tumecheza nao Alexandria. Kwa hivyo tunashindana na club kubwa. Hiyo hiyo AS Vita tukiongelea mwaka jana walifika finali. Kwa hivyo kama kwenye biashara, kwenye mpira hauwezi kuchukua lift upande juu. Kama kwenye biashara au kwenye kupata pesa, kwenye Kiingereza tunasema kwamba kuna step by step process. Lazima upande ngazi. Hakuna kupanda lift ufike juu moja kwa moja. Kwa hivyo mimi kwanza naendelea kuwashukuru WanaSimba, lakini pia nataka niwaombe kwamba wasivunjike moyo. Wote tumeumia, lakini huo ndio mchezo na ni mpira. Lakini mi naona kwamba we still have a chance. Yani we have a chance. Kwa nini Al Ahly tumeshawahi kuwafunga au kufunga timu nyingi za Kiarabu hapa Dar es Salaam, na mimi na imani kwamba kama WanaSimba na Watanzania Tukijitokeza kwa wingi kuishabikia timu yetu ya Simba Sports Club siku ya Jumanne. Na tunasema kwenye Kiingereza kwamba wachezaji ni 11, lakini mchezaji wa 12 ni washabiki. Ukiona wenzetu pia waliingia watu 10,000, lakini walikuwa naishabikia Al Ahly from the beginning till the end. Na hivyo hivyo nitaomba sana wana Simba kwamba mimi na imani sijakata tamaa, na mimi nitakuwepo uwanjani na imani kwamba inawezekana na tunaweza kuwafunga Al Ahly hapa Dar es Salaam, na tukiwafunga maanake we have a chance ku qualify kwa ajili ya quarter finals za Champions League. Kwani mwisho wa yote ni pointi ambazo zinahesabika na sio magoli. Kwa hivyo naomba sana na tulikuwa na mkutano wa bodi na tumekubaliana juzi kwamba viingilio tunataka tuishushe mpaka iwe shilingi 2,000 ili watu wengi waweze kuja mpirani kuishabikia Simba. Ndiyo, Simba tunahitaji pesa, bajeti yetu ni kubwa, lakini tumeona kwamba ushindi kwetu ni muhimu zaidi kuliko pesa. Kwa hivyo naomba tu tuelewe wana Simba kwamba shabaha yetu ilikuwa kufika kwenye makundi na tumefanikiwa, na shabaha letu lingine ni kutetea ubingwa wetu ili tuweze kuendelea kushiriki kwenye hayo mashindano. Kwa nini wenzetu pia ukiona Al Ahly, AS Vita, hizi klabu zinakuwa zinashiriki kwenye competition, international competition year in year out, kila mwaka. Hakuna gap kubwa, kwa hivyo wanapata experience kubwa. Na ukienda kuona hata kwenye timu yetu sio wachezaji wengi wanayo experience, labda tuna wachezaji wanne tu wana experience ya kucheza Champions League. Kwa hivyo mimi bado na imani kwamba we can, na Jumanne nitaomba sana wana Simba wengi tujitokeze kushabikia Simba yetu. Lakini pia tuelewe kwamba Simba mwaka huu ndio umefanya transformation, mwaka huu ndio tumeingia kwenye mfumo wa bodi. Lazima tuelewe kwamba kampuni imekuwa form tayari na update ya uwanja kwamba ile miundombinu ya uwanja uko tayari, uwanja wa mazoezi. Jambo ambalo tunangojea tu ni kumaliza jitihada na vyombo vya serikali ili tupewe nyasi zetu, na baada ya kupewa nyasi zetu basi kwenye mwezi mmoja tutakuwa na uwanja wetu wa kufanyia mazoezi. Lakini pia wote tunafahamu kwenye target yetu ya medium term program kwamba tunataka tujenge kambi yetu, tunataka tujenge gymnasium, tunataka tujenge swimming pool, tunataka tujenge mental toughness, tunataka tujenge youth team ambaye ni 20 and under, 21 and under. Lakini pia kwamba tunataka tujenge wachezaji ambao wana uchungu na Simba Sports Club. Na kuna wachezaji ambao ndio wanayo uchungu, lakini kuna wachezaji ambao labda hawana nidhamu. Lakini pia tumekubaliana kwamba wale wachezaji ambao hawana nidhamu basi wajitayarishe kwamba kama mikataba yao yataisha, sisi hatutaendelea nao. Lakini kama wakijitolea na wakitoa jasho yao na damu yao kwa ajili ya Simba Sports Club, basi na sisi tutaendelea nao ili tuweze kupambana pamoja. Kwa hivyo na tumeingia kwenye hiyo medium term plan. Kwa hivyo kwenye medium term plan ndio tunataka tujenge miundombinu ili tujitayarishe kwa ajili ya ile plan yetu ambayo ni long term plan, plan ya miaka 5 na zaidi. Na hiyo ndio shabaha yetu. Shabaha yetu bado iko pale pale kwamba Simba, na nawaahidi tutafika, kwamba tutakuwa mabingwa wa Afrika. Na hiyo ni ndoto yangu na ni ndoto ya bodi na ni ndoto ya Simba Sports Club kwamba kwenye hilo hakuna mjadala, yani target yetu, shabaha yetu ni hiyo. Na hapo sasa tunajipangaje, na muda wa kufika huko bado Tumeona kwamba tunahitaji pesa zaidi, tunahitaji budget kubwa ili kuweza kushindana na hizi club kubwa kwenye transfer market, ili na sisi tuweze kununua wachezaji wazuri zaidi kama wao walikuwa nayo. Kwa hivyo tutakuwa na youth program ambayo tutabuild wachezaji wetu, lakini pia tutakuwa na budget kubwa yaweza kushindana. Kwa hivyo Mungu akitujalia na tukiendelea na kupata ubingwa, manake tutashiriki tena. Kwa hivyo tunaanza kujitayarisha kuweka fungu la budget kubwa kuweza kununua wachezaji ambao sio wachezaji wanakuja hapa kutestiwa, wachezaji tayari wanafahamika kwamba these are fantastic players. Kwa hivyo pamoja na kujenga miundombinu, pamoja na kujenga timu ya vijana, huku bado tunaendelea kuboresha timu ya wasichana ya Simba Queens, lakini pia tutaingia kwenye transfer market na tutaingia kwa nguvu zaidi ili tuweze kupata wachezaji bora zaidi ili tuweze kushindana vizuri zaidi kwenye miaka ya ujayo, miaka 2020. Lakini kuna watu ambao wanauliza kwamba jamani, kulikuwa na window lakini kwa nini hamjaweza kununua wachezaji sasa hivi? Unajua kuna rules na regulations za CAF kwamba mchezaji ambaye ameshiriki kwenye haya mashindano hataweza kusajiliwa na hataweza kucheza kwa ajili ya timu nyingine. Kwa hivyo inakuwa ngumu kuanza kumtafuta mchezaji. Mchezaji ambaye hajashiriki, of course level yake sio kubwa sana. Wachezaji ambao wanashiriki, manake timu yao kwa namna moja au nyingine iko kwenye mashindano ya Champions League. Kwa hivyo kwa haya mafupi, mimi narudia tena kuwashukuru wana Simba. Mimi na imani kwamba jamani, tusikate tamaa, tujitokeze. Kiingilio shilingi 2000, tujitokeze kushabikia timu yetu siku ya Jumanne, na tumtangulize Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu na tutafanikiwa. Tumeshawahi kuwafunga kina Zamalek hapa, tumeshawahi kufunga timu nyingi za Kiarabu kama Saoura na Al Ahly, inawezekana. Kwa hivyo lakini haitawezekana bila washabiki.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.